Zoea kunipangia pangia babu.
Sio usivute humu ndani, usivute humu ndani.
Nyumba ya bi mkubwa unanipangia pangia. Mimi navutia sigara popote. Mimi sigara navutia popote, huwezi kunipangia mimi.
Hapana, hapana. Oya.
Nini unasemaje?
Tutakuja kukosana huko.
Tukosane tu baridi.
Tutakuja kukosana nakwambia.
Baridi tukosane tu. Kila mtu ana maisha yake. Utanipangiaje maisha yangu?
Wenyewe kama starehe yako ndo kila mtu akaribia kwa starehe yako wewe ndugu yangu.
Sasa kama unajua starehe kwa nini unanipangia pangia?
Mtu akavutia huko sio akavutia.
Nikavutia wapi? Mimi sigara navutia popote, mimi natumia hela yangu.
Bwana wewe bwana
Odi.
Mimi sikuchanganyi nani anagonga kwanza?
Unajua kwanza ndo
Unafungulia vipi? Mgonjwa wa ndugu mjomba kumbe kaja.
mjomba.
Haya. Bwana nasikia mizozo mizozo.
Mjomba.
Kuna nini kwani hapa?
Mjomba ujue huyu brother anazingua ujue sometime. Mimi ananipangia sehemu ya kufanya starehe yangu, ananipangia sehemu ya kuvuta sigara. Ananiambia eti nisivute sigara ndani ya kati nyumba ya bi mkubwa hii. Ananiambia nikavute sigara mtaani, mimi nikikamatwa na nyungu huko mimi anakuja kunitoa huyu.
Hivyo nyinyi si mtu na ndugu yake mnaleta mizozo kama hii? Nyinyi mtu na ndugu. Kitu kukaa chini kueleweshana, mbona mnazozana? Kwani tatizo nini?
Hivi mjomba wewe ana akili kweli huyu?
Yaani mizozo yenu ndio maana hata nyumba msafishi hali hii kweli. Hii hali hii kweli kama wanaishi wanyama.
Mjomba sikia.
Eh?
Sikia mjomba.
Hali
Hayo masuala ya kufagia achana nayo. Manzali umefika salama, tumshukuru Sagodi, wewe ingia ndichi.
Mjomba bwana, wewe nisamee mimi. Huyu ndugu yangu mimi namjua mwenyewe. Akili zake zimefyatuka na hii midude hii anayotumia hii mjomba hii.
wajomba.
Aya, ona.
Hali hii ndo ndugu yako anavyokuambia ni kweli hali hii.
Mjomba, Sagodi kakubless umefika au sio?
La haula.
Ingia ndichi.
Sagodi kambless na mimoshi. Hebu sogezea huku ndugu yako.
Bwana usinipangie.
Alafu subirini, subirini, subirini.
Usinipangie.
Alafu mbona unaonekana ni wenyewe wepesi, nadhani kwepesi. Mnaishi ishiji kwani huko?
Sasa mjomba hilo sasa la kuuliza sana si bwana chai bwana bado. Bora
Sijamaanisha kunywa chai. Nyinyi wenyewe mpo kama watoto mnapoishi humu ndani na nyumba nyepesi. Subirini kwanza.
Mjomba naye vipi wewe bora unatuletea vibuyu?
Astaghfirullah, bora alokuwepo kuliko anayokuja. Nini tena iko mjomba?
Mjomba bwana, mbona unataka kutuletea mambo ya vibuyu vibuyu unakuja?
Subirini kwanza. Mambo hayo ndo.
Bwana mjomba wako
Hebu ingia ndani kwanza mjomba.
Subiri, subiri.
bwana huyu.
Hiki cha yenu nyinyi wenyewe.
Ingia ndani wewe. Mjomba tena anapita na vibuyu tena watu wakituona sasa watatuona sio washirikina. Mambo gani?
Jomba mshirikina, jomba mshirikina, mkakashe dogo muunie, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina, nkakashe dogo muunie, mpangaji apendi mademu anapenda sabuni.
Acheni mizozo, acheni mizozo.
Haya mjomba vipi najua hili saizi mchana kweupe mjomba. Ndo kwanza umefika leo lakini ndo
Mjomba, hichi ninachokifanya hapa nia na madhumuni kuwalinda ninyi wajomba zangu. Au nakosea?
Hivi mjomba, kati ya Mwenyezi Mungu na hayo mambo unayoyaamini wewe, kipi zaidi?
Huyo Mungu unamsemea wewe, mimi ndo kanipa kibuyu cha kuwalinda ninyi wajomba zangu. Mmenielewa?
Mjomba, Mungu ndo akakupa kibuyu.
Ndio.
Sikiza nikwambie kitu mjomba. Tunaishi hapa na mdogo wangu, japo tuna malumbano, lakini tunaamini kwenye Mungu na tunamuogopa vile vile, sio madude yako.
Na huyo Mungu ndo alinipa mimi kibuyu ni kulinda ninyi wajomba zangu, au nifanye makosa?
Mjomba, fukua hayo madude yako, hatuyataki.
Eti mimi sifukui. Eti sifukui kwa sababu yenu nyinyi wajomba zangu. Alafu hata yule mvuta bangi ananisumbua sana kwa nini? Na kati mimi nimekuja kulinda wajomba zangu jamani. Au nifanye makosa? Kwa sababu kifo cha mdogo wangu mimi sikielewi. Alafu mtaa wote hata siuelewi, nimefika tu nikaangalia katupa macho yangu, nikakituma kibuyu changu, hata sikielewi. Leo nataka niwalinde wajomba zangu, eti unasema hapa nifukue, hapa afukui mtu na sifukui. Na nakiacha hivi hivi. Sasa basi, mwambie mwenzio kama nimekuja.
Kuja kuwalinda. Kama ushehe wako uhalifu halifu usinisumbue. Mimi nawalinda wajomba zangu. Na nyinyi ndio kila siku mnakuwa kwa wabishi wabishi. Nasema vipi? Mimi sitoi na kiwachi kile pale na mtajua wenyewe. Na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya kulinda wajomba zangu. Wewe.
Yaani bora hata bangi. Yaani bora bangi na unafuu kuliko hii midudu ambayo anaileta huyu. Ha! Mjomba shida. Ah we.
Ankolo.
Ah, mjomba. Mjomba naye uangalie pa kuvuta misigara yako bwana mjomba. Na sio kila sehemu misigara tu, misigara tu. Ah.
Vipi unaitaka?
Ah. Mimi nitake sigara, sigara, sigara kazi gani mjomba? Ah.
Piga boost akili hizo.
Mjomba bwana. Ah. Toka na misigara yako, sogea huko bwana. Ah.
Ankali una kifua cha paka wewe.
Ah, mjomba nao umezidi na misigara sigara yako.
Baridi, soke. Sema nini? Humo ndani nimeongea na blow. Unga upo, ila mchawi mboga. Kama unabuka
Mjomba.
nigachukua dagaa hapo tupike ugali hapo tule.
Mjomba huko usimalizie hata kuongea. Mimi hata kama nina hela, lakini hela yangu kuitoa itavunja miko na masharti. Sitoi hata 100. Nimekuja hapa kwa wajomba zangu, mimi ndio mtaniangalia mimi masuala ya kula. Sawa? Kwa sasa hivi mjomba sitoi hata 100 kwa sababu hela yangu mimi iko ina masharti. Sio siku ya leo Jumanne, hela yangu inatoka Jumanne. Nimesikia vizuri mjomba? Hela yangu mimi inatoka siku ya Jumatatu tu, kwa mpaka Jumatatu ijayo ndio nitatoa hela yangu. Baada ya hapo sitoi hela mjomba. Alafu mjomba, mbona watembea tembea na visu mjomba, unaenda kuwinda?
Wewe mjomba unajua unachukulia baridi sana. Jana nimekupanga mazingira hivyo hivyo, wafanya mpango hata 2000 hapo tupike ugali, unasema oh una hela. Nimeingia ndichi mule, nimeingalia kwenye begi lako nimekuta miela kibao mule. Hapa nakuambia masuala ya msosi, unasema oh sijui hela zako wewe unatoa mpaka Jumatatu ijayo. Kwa hiyo utakula mpaka Jumatatu ijayo.
Aya, mjomba, alikwambia nani ukafungue begi langu au ndo mibangi na kupeleka mbio mjomba?
Ah, unazingua.
Eh? Alokuruhusu kuingia kwenye begi langu mjomba, kukosa nidhamu na hekima ni nani?
Bwana sikiliza mjomba. Mimi naenda kule, naenda kuforce mazingira yangu. Tunapika ugali. Yaani tukipika ugali ugusi hata tongi moja. Yaani hata tongi moja ugusi.
Unasemaje mjomba? Mjomba, mimi ugali huko nitakula.
Wewe ugali uli.
Sawa? Mjomba, sasa nenda mjomba. Huo ugali mimi nitageuza tope. Nakwambia mjomba.
Yaani mimi ningie ndani niiname nipike ugali ugeuze tope.
Nasema hivi, huo ugali mimi nitageuza tope mjomba.
Tutaona sasa.
Haya, tutaangalia kati ya mtoto na mzazi nani zaidi.
Mjomba mimi naenda kupika ugali, ugusi hata tongi moja.
Tutaona mjomba.
Tunazinguana mjomba.
Mimi nitakula, nisipokula bwana goka tope. Yaani uko na nimeacha ugali wenu, basi tope. Lakini kama
Sasa ngoja nikapike ugali afu geuza tope afu tuone.
sasa naoleshe mwezi ule nafanya shele mwezi afanya na alifubete yake naye analetea tadharau.
Mimi nakwambia wewe unachukulia baridi ugusi hata tongi moja.
Sasa nasema vipi mjomba? Ugali mimi nitageuza tope.
Ngoja tuone.
Yaani mnasumbua sumbua huyu hivi huyu hivi huyu hivi eh? Au kwa mjomba mimi shida. Ndugu wangu mimi kufa ndio imekuwa changamoto jamani, kufa jamani. Mimi nitafanyaje jamani mjomba? Ah, nasema vipi mjomba? Mimi bwana naondoke zangu. Mjomba.
Uchawi nini sasa?
Mimi nimekufuata mwanangu, nilikuwa nataka nikupangilie.
Oh, asikiliza ngoja nikwambie.
Sasa mwanangu,
Nishakukatazaga kuja mtaani, sawa? Ukiona maskani kule sipo, ujue hiyo siku sifanyi kazi. Kuja mtaani hapa si mind. Wewe mwenyewe unaelewa hii nyumba ya familia. Usije ukaniletea nyungu. Vipi sasa unanifuata mpaka mtaani?
nisikiliza mwanangu, mimi sijaja kwa ubaya. Mimi nimekuja kukuelekeza kitu. Kama ni mazingira yale, mimi sijaja kwa ile. Yule demu wako yule Sofia yule, nimemkuta yupo na mwana. Unaelewa, wanatoka guest. Unielewa? Mimi nimeona tu nje nikwambie mshikaji wangu kwa sababu wewe damu damu. Unaelewa eh?
Kwa unajikuta mwana au sio?
Mimi nakupangilia mwanangu.
Hebu toa mkono, toa mkono. Wewe unajikuta mwana.
Aso kwamba najikuta mwana, mimi nimekuja kukuelekeza tu kwamba yule demu wako Sofia nimemkuta anatoka guest.
Afu nishakukataza kuweka mkono hapa. Wewe mwana Mwanahamisi, sasa ukimkuta anatoka gesti na usu vipi? Kama nimemtuma vipi? Wewe sikia, ukija mtaani hapa njoo na habari ambazo zinaeleweka, sawa? Habari za kuonekana chula yangu sijui katoka na mshikaji hizo wewe usiniletee kabisa. Hizo habari za kipumbavu sizikubali. Sawa?
Baridi basi mwanangu, baridi.
Kuona niletea mili niumia.
Mimi nilikuwa nataka tu nikwambie mwanangu ujue.
Oa, hizo habari sizifagilia hata kidogo, sawa? Ukija hapa njoo na habari za msingi, acha habari za kisenge, tembea. Pita huku, huku. Sitaki nyungu mtaani. Acha habari za kisenge. Wewe vipi wewe? Eti unakuja maskani kabisa unaniambia oh, nimemkuta demu wako anatoka gesti na mchizi. Kwa unaniletea habari mimi niumie au unataka vipi? Wewe utajua vipi kama mimi nimemtuma? Oa. Hapa mtaani nitakuja kuchinja mtu hapa siku hapa nikashangaa wakashangaa mji mzima ujue.
Mkakashe dogo muunie, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina.
Vipi ndugu?
Baridi.
Alafu dogo. Mimi hapo ujue sielewi ujue. Mjomba ndani humu kazima. Mimi narudi nimemkuta pale ila sielewi mpaka sasa hivi. Na mimi nimechelewa kurudi. Kwani mjomba nimemkuta kitu gani?
Mimi mwenyewe hata sielewi, mimi nilikuwa nimelala zangu ndani.
Ansi. Mpaka sasa hivi hatujui kama mzima au amekufa. Sasa unavyoniambia tu najibu tu simple simple, mimi nitakuelewa vipi ndugu wangu? Mbona kwa hivi wewe?
Mimi sielewi sasa bro. Mimi nilikuwa zangu nimelala, mimi sielewi. Wewe unakuja kule ni unaonyesha mjomba sijui kazima, sijui kafanyeje. Usichokijua. Ujue mjomba mshirikina ujue. Inawezekana kajichanganya huko kwa wazee wa kijiji kabamizwa.
Na hiyo kama ina kitu hiyo.
Haya. Kwa mpaka leo hujajua kama mjomba mshirikina.
Wewe mshirikina mganga.
Mganga unamjua wewe? Mganga anakuwepo na ofisi yake. Yaani wewe mtu muda wote, yaani mganga anatulia zake, sawa? Kwanza wewe ujifikirii katika ukoo wetu sisi hakuna mganga hata huyu. Mjomba mganga kautoa wapi?
Yaani wewe toka uanze kuvuta vuta mibangi bangi hii, naona kama leo ndo kidogo umevuta leo umevuta za wapi mdogo? Sema nini? Tufanye mpango kwanza tukamwone mtu. Unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi ujue. Maana unasema tu mshirikina sasa kama kafa mule.
Mambo ya kishirikina anaenda kishirikina. Wewe yule pale yule aumwe malaria, ana pressure, ana kisukari unavyomuona pale. Au sio? Yule aume ugonjwa wote ana hata UTI, ana demu kwamba anagono yule. Yule mjomba yule ushirikina.
Baba basi ushaanza. Nimekusifia unaongea vizuri ushaanza kupotea. Gono ndo nini? Usilete mambo yako ajabu. Sasa sikia, mimi ngoja kwanza wewe kaa hapo hapo na ujinga wako. Mtu kafa mule.
Ah, afe tu ushirikina si anapenda mwenyewe.
Wewe.
Mtu ukimpima joto hana kwamba ana malaria. Hajachubuka sehemu kwamba ameumia. Eti mtu kadondoka tu ghafla. Bamiza moja kwenye mlango. Lele kile, akisema ingie ndani ningemrudisha na teke kuna dege.
Wewe Asi! Asi!
Oa.
Njoo!
Ah, nini tena sijui kazinduka huko mjomba. Vipi hajaamka tu?
Bana, hebu lete kwanza uji kwanza. Maana hapa naona kama sijui anakaribia kukata moto, mimi hata simuelewi. Hebu nisaidie.
Sema mjomba naye kalegea sana bwana.
Nisaidie kwanza.
Taratibu mjomba. Shingo.
Shingo nini bwana? Sogeza kwanza.
Wewe mjomba naye jikaze bwana, amka bwana. Ah.
Nitajikazaje?
Nyanyua kwanza. Nyanyuka.
Mwache hapo hapo, mwache hapo hapo.
Nitajikazaje mwenyewe mjomba?
Utajikazaje mwenyewe?
Hapo mjomba huja anachukulia baridi huyu.
Subiri, wasubiri atapata hawa ambao wanaweza kumkaza.
Mjomba. Bila moto.
Nini?
Pata kwanza uji kwanza hapa kidogo.
Alafu sikia, umesikia? Nilichokigundua mimi, umeona huyu mjomba huyu? Huyu si anatuchukulia baridi. Unajua sisi tunapoteza mingo zetu huko mtaani huko.
Amna, jicho linauma ili huko.
Tulia basi kwanza ndo nini?
Jicho lipo nauma.
Pata kwanza uji kwanza kidogo hapa.
Nakuja.
Unakuja eh? Ah, utakuja tena. Fungua mdo.
Hebu kaza kwanza hebu tia. Hebu kunywa, hebu ti. Blaza tia uji huo. Hebu kunywa, tia.
Hivi.
Una uji upande unataka nini sasa?
Kiepe.
Alafu mjomba ujue anachukulia baridi huyu sometime.
Kiepe kuku.
Kepe kuku eh?
Na juisi hata ya tunda hivi.
Ah.
Kwa niaba ya mgonjwa.
Sawa sawa, utaipata, subiri.
Uji ugali.
Hebu kunywa uji huo.
Uji ugali.
Wewe maneno yako tutakuacha hapa na njaa ujue
Wewe mwache, jichanganye.
Sema mdogo wangu naye nao pika uji rafiki yangu, uji gumu hivi kama nini rafiki yangu.
Wajomba.
Huo ndo uji wa kiume huo. Huyu unamlegeza, unampa uji laini laini ndio maana haponi huyu.
Wajomba. Wajomba. Mboga iko wapi?
Wewe kunywa bwana.
Mboga.
Kunywa uji huo, mboga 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 ya nini?
Hebu nisaidie kufunua domo lake hapa.
Ugali.
Ah, meza, meza. Meza, meza.
Desturi.
Hebu mpige uji bwana.
Desturi. Desturi ushaingia huo.
Umeingia eh? Sema mjomba.
Mjomba shughuli ya baridi ujue hapo watu hatuelewi.
Mjomba, huu mji ujue mji wa watu. Mji wa watu mjomba huu.
Kunywa maji. Maji mma. Maji. Kunywa maji. Kunywa maji ya mjomba bwana.
Mjomba.
Wewe utaliua sasa na wewe.
Mjomba.
Ah, huyu unamlegeza bwana.
Mjomba.
Sema mwangu uji mgumu, uji wa moto rafiki yangu.
Huo ndo wa kiume blaza. Yaani huyu ukimwekea uji laini laini haponi huyu.
Mjomba.
Wewe subiri.
Mjomba. Uji ugali.
Alafu bwana wewe kausha bwana.
Kwani jua ninatoka.
Wewe kausha bwana, kunywa uji.
Uji mbona mna sukari?
Sukari ulitoa hela kwenda kununua sukari wewe.
Kwani mgonjwa usiniletee?
Bwana wewe kunywa uji bwana. Ah, mimi bwana ananikera bwana. Ah.
Kwani mgonjwa usiniletee chipsi?
Chips wewe anatoa.
Ansi.
Ah, anazingua bwana.
Ansi.
Ah, anazingua. Wewe mtu unamlazimisha hata kunywa uji atapona vipi sasa?
Yule ana roho mbaya sana.
Mbaya na wewe unatafuta bwana na wewe.
Yule inabidi akae machinjioni yule.
Huu mji wa watu ujue mjomba. Alafu mambo yako unafanya mengine
Inabidi achinje ng'ombe bila bismillah.
kunywa kwanza kwanza, masuala mengine hebu achana nayo kwanza. Naumwa na mdomo juu. Kazi ngapi unafanya kuongea uongee kula ule. Hebu fanya kitu kimoja basi kwanza.
Asante.
Mimi naona wewe subiri kwanza. Hebu twende kwanza ndani.
Subiri kwanza mjomba. Hebu nifanye mpango kwa vijiko viwili maana njaa inaniuma mjomba.
Unasemaje?
Nipige vijiko viwili njaa inauma nikajua mna masiara mjomba tamtevi epe. Na kumbe mmekomaa.
Ah, wewe bora mimi ndo kidogo nakauruma. Sasa angekuwa wewe ndo ungeelewa vizuri.
Yaani tayari kila kitu kikishaenda sawa.
Hebu pata kidogo.
Sure, ndio sukari.
Ah, wewe mjomba bwana wewe unanichanganya. Hebu twende kwanza ndani. Twende ndani. Hiyo sukari nini? Toko. Jikaze basi na wewe mjomba.
Mjomba, siwezi kujikaza mwenyewe.
Huwezi kujikaza mwenyewe.
Ndio mjomba.
Sasa subiri utapata wa kukukaza. Ah.
Mungu atakulipa. Sawa mjomba. Subiri.
Bwana wewe usinipe kazi nyingi. Hivyo viatu acha nitakuja mimi nitakuletea bwana.
Subiri mjomba.
Hebu twende kwanza.
Yule ndugu yako mwizi sana yule.
Kaa kwanza hivi. Ah, kutoka hapo kizazi sivyo mjomba. Hivyo viatu nitakubebea mimi.
Kama
Twende twende. Ah.
viatu vyangu.
Subiri bwana, nitakuja kukupatia mimi sasa hivi. Mjomba ushirikina mbaya mjomba, utakuja kufa. Jitahidi mjomba. Kubwa baba. Ansi nini sasa hiki?
Ah, blaza samahani, mimi nilikuwa sijamuona. Mimi nilikuwa napiga zangu usafi ndani, mumeona? Mimi nilikuwa sijamuona.
Sasa mwanangu ndo nini sasa unafanya kitu gani sasa hiki?
Ah, mimi nilikuwa sijamuona.
Huyu
Ah, mjomba samahani bwana.
niliona tu. Tangia siku ya kwanza nafika hapa, kila siku vipengele kwake yeye tu. Hata juzi chanzo cha kuzima ni huyu.
Ah.
Mjomba mimi anipendi.
Wewe ulikuwa unanificha nilikuwa na
Mjomba mimi anipendi huyu. Huyu mimi anipendi.
Sikiliza blaza, mimi sijazamilia ujue.
Mimi nakwambia.
Mimi nimetoka ndani huko nilikuwa nafanya zangu usafi, nimemwaga maji. Hiyo bahati mbaya tu imetokea, mimi sijamuona huyo.
Bahati mbaya gani bwana Ansi?
Hamna. Huyu muda mrefu tangia nafika hapa. Visa kibao. Na hata huyu alifanya mimi nizime. Na hata kune uji. Huyu nilikuwa namuona tu alikuwa na sura mbaya, Chilumba. Huyu mimi anipendi.
Wewe dogo uko wewe uko unanificha wewe.
Huyu mimi anipendi huyu mjomba. Huyu anipendi. Sasa sikiliza mjomba, isiwe kesi.
Ansi ulinificha, kumbe wewe ndio ulimzimisha huyo.
Sikiliza mjomba. Mimi nataka nimuoneshe.
Huyu alijibota mwenyewe kwenye mlango.
Mimi nataka nimuoneshe mjomba.
Mjomba hata. Mjomba bwana hujapona bwana mjomba.
Mimi nataka nimuoneshe mjomba.
Bwana huyu mgonjwa huyu.
Hey.
Bwana mimi nitamzibua huyu. Nitamzibua.
Wewe mjomba wewe.
Wewe sio zamu yako, niachie.
Nitamzibua. Blaza, unamuona?
Wewe niache.
Wewe bwana tulia bwana.
Sasa hizi dharau hizi mimi ananiweza vipi?
Uko sawa na wewe bwana.
Yuko sawa vipi wewe umeona anaongea?
Wewe niache.
Kwanza kusema toka hawezi kutembea huyu. Mjomba.
We baba we.
Mjomba.
We baba unatoka we mjomba we.
Mjomba. Mjomba. Ah, mjomba.
We kwa.
Mjomba.
Subiri kwanza bwana.
Mjomba.
We.
Ah, mjomba. Mjomba wewe.
Huu umeua sasa hivi. Eh? Sio kuzima, umeua huyu. Mjomba kakata moto.
Mjomba. Mjomba. Ah, brother. Njoo. Nyanya tumweke ndani kwanza watu wasije kumuona.
Wewe mtu kama wewe unamuua wewe, tembo una.
Mjomba. Mjomba.
Shika sasa inua sasa. Mjomba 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 kisha kata moto mjomba mjomba nini?
Mjomba.
Mjomba.
Mkakashe dogo muunie, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina.
Vipi?
Safi.
Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Una uhakika unachokisema?
Ndio.
Mbona mimi kuna mtu kaniletea taarifa amekuona gesi.
Nani?
Oa, usinijibu kama hivyo kirahisi rahisi ujue, usichukulie baridi.
Asa mimi nikujibuje wakati nilikuwa nyumbani?
Jana ulikuwa na nani?
Nilikuwa nyumbani.
Oa, unanijibu dharau ujue.
Asa
Nitakuzingua. Taarifa zako ninazo, nimezipata. Sawa. Kuna mchizi jana kafunga maskani pale. Kaniletea taarifa zako. Kakukuta unatoka guest na muuni.
mimi.
Ndio wewe, kwani hapa mimi naongea na nani? Afu nakwambia unajibu tu kirahisi rahisi eh. Hapa yenyewe mimi nishapagawa, huko nyumbani nishaharibu, kusielewi kama nimeua au mtu mzima. Afu nakuja hapa na kuuliza unaletea dharau. Jana mtu kaja kabisa kanihakikishia kakukuta na mtu unatoka guest wewe.
Nani wewe basi muite hapa, muite hapo ndo muulize hapo ndo.
Unanijibu dharau sio? Baridi sio kesi. Mimi na shida 20,000.
20,000.
Sasa unashangaa nini?
Ah, basi.
Kwa 20,000 napata au sipati?
Sawa, ipo nyumbani.
Sasa hivi naitaka.
Asa hivi?
Ndiyo naitaka sasa hivi.
Basi sawa.
Unaenda kuchukua.
Eh, ndio naenda kuchukua.
Baridi chezesha, nakupa dakika hii moja, wewe ushaleta hela hapa. Ukichelewa nafunga huko huko kwenu.
Sasa uje kufanya nini nyumbani?
Utajua sasa. Changamka basi.
Utakuja kuungua mdogo wangu, upepo, jaribu kubalance. Abwana take care.
Ah. Fuck.
Washa wewe. Sasa hivyo unaiwashaje? Weka mdomoni.
Ansi. Ansi. Hivi una akili kweli ndugu yangu wewe? Kwanza mara ngapi nishaukataza kuleta watu wako kutafuta bangi hapa?
Sasa bro, uchawi nini kwani?
Sio uchawi nini? Ansi, tunaharibiana hapa, tunaharibiana hapa kijiji. Kuna matatizo gani wewe? Alafu ulivyokuwa akili huna hata ujali. Wewe. Nimetoka hospitali kule, mjomba hali zake sio nzuri. Alafu wewe unavuta mbango wako, yaani ushasahau kabisa kama wewe ndio umefanya tukio wewe. Hivi wewe uona akili gani ndugu yangu wewe? Na leo utabadilika wewe. Sikia.
Ya kukataza mimi kuvuta mibango yako. Lakini sio hapa. Asikavute huko ndugu yangu. Alafu hata ujali hali, yaani hali ya mjomba hata hujui kabisa ni la vipi. Wewe
Blaza baridi, mimi nishakuelewa. Sema kipengele nini uko hospitali?
unataka kujua sasa hivi. Hamna chengine kuna natakiwa hela.
Sasa mambo si nitakiwa uongee toka mwanzo. Sasa umekuja hapo unapiga tarabu kibao, mimi nakuelewa vipi? Ungeniambia tu mchongo hela basi.
Sio taarabu hii midudu unayotumia isiyo hii bwana.
Aste aste mablaza sasa.
Wewe mchoishi ngapi?
Ungetaka kujua tungeongozana kule 20,000.
Na mbona mchongo mdogo? Ni mambo ya kuelekezana tu.
Mchongo mdogo sasa ndo.
Au si mambo ya kuelekezana tu bro?
Sikiliza. Twende kule hospitali ila hii tabia hii. Ansiipe. Tunalijiana hapa, ansi sio wote kwamba tunafanana na wewe bwana.
Baridi, mimi nimekuelewa. Kwa mchongo 20.
Wewe nakuwa vipi hapo kuhusu mzee huyo?
Hapo yenyewe baridi.
Au sio?
Kwa mzee vipi, uko fresh au sio?
Mzee yuko fresh, utoke hapo na mlango tuondoke kule. Mzee yuko fresh wewe pie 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 mzee fresh fresh hapa.
Ah sawa, si mchongo 20.
Hapo wenyewe tunaingia hapo kati mnao tunaenda kupaganisa baada po, au sio bwana?
Ule mchongo vipi kwanza? Tukampukutishe ule mzee.
Sasa ndio maana nakuelekeza tunaingia hapo ndichi. Tunaenda kukulula hapo wenyewe shega yani mzee ile utawala anaingia mtaani.
Au sio? Uhakika au sio? Sikiliza sasa nikwambie. Mimi asubuhi nimetoka kule baada ya ile tukio nikaingia hivi kwa mchumba nikaenda kumsomea kesi au sio? Kanikinda 20. Sema 20 alio nikinda hii 10 kwanza inabidi kwanza tukakate. Sawa, inabaki 10 sasa ili 10 ili nikimpa huyu anaweza akaniletea miausho.
Ndio ipo hivyo maisha gani?
Tu tukaforce 10.
Baridi.
Mkakashe dogo muuni, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina.
Tukifika pale.
Huo upepo utakuzingua, wewe hujui.
Nkakashe dogo muuni, pangaja pendi mademu anapenda sabuni.
Tukifika pale au sio? Tunabaluza tunapita hivi. Haina kucheka na muku.
Jomba mshirikina, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina.
Afu yule dogo yako Michael sijui nani anaitwa yule dogo janja yule.
Pangaja pendi mademu anapenda sabuni.
Yule anaita habari za kipashikuna yule, simkubali hata kidogo ujue.
Jomba mshirikina.
Ugeni kumekucha. Haya wewe vipi? Mbona umekuja uchi mdogo wangu? Subiri kwanza, kwanza mbona na kichupi hivi mchana kweupe jamani vipi? Si wamekukaba. Mungu wewe. Hii familia ya matatizo gani? Wengine ovyo. Wewe naye jamani mdogo wangu baba yako yuko hospitali. Yaani kila siku matatizo matatizo hayaishi. Hivi nini jamani? Hivi ulipotoka kwanza chakula kwanza umekula kweli wewe? Hamna kitu eh? Flati, ujala, si ndio? Jamani mpaka bubu, jamani mpaka bubu yani jamani hujaumia lakini. Hebu pita kwanza ndani, nenda kwanza ndani. Da. Ani haki ya Mungu yani hata sielewi. Yani maisha yenyewe magumu, kila siku visanga. Mjomba toka aje shida tu. Mdogo wangu naishi naye matatizo matupu. Huyu naye mdogo wangu naye mtoto wa mjomba ni shida na ugeni unakuja sasa hivi mtu kwanza kuja na kuja tu na kichupi. Hebu niambie hapa. Sasa tutakaa uchi siku nyingine hapa. Mungu wewe, hebu nisaidie jamani, mimi mpaka kichwa kinakuwa kikubwa kofia ndogo. Ah! Ah, haki ya Mungu atanitoa roho hapana. Ah. Wewe olako ubaya sasa hiyo kanzula mkwani kuja kichupi cha ukaka yako na wewe mtembee wote uchi.
Kama unavyojua wai hapo wenyewe, unajua bwana.
Lete zage.
Kama unavyojua.
Kwa nilivyoona kule hapa nyumba unaweza hata akafunga muda wote ule.
Oa, chap chap hapo wenyewe tuingie juu. Chapu, oa.
Hapa kai.
Mapema. Hapo wenyewe umeona hapo wenyewe? Hapo wenyewe tunageuka tumolo, au sio? Manyumba asije akatia, si unajua bwana.
Baridi tujishenge.
Babako ndo hivyo. Tena kukabidhi nyumbani mwanangu.
Wewe nimsaidie kwanza, hebu pikipiki bwana wewe.
Mimi mjomba.
Wewe sio pikipiki wewe, mtoto wa watu bwana wewe.
Mimi mjomba.
Wewe hebu nichomoe. Huyu mjomba naye mjomba.
Sasa
Hebu muangalie kwanza wewe, muangalie kwanza. Wewe ile pikipiki baada ya kuangalia mtu kwanza hapa, hebu muangalie kwanza.
leo mgonjwa kama mzima, yule mzima kama mgonjwa.
Wewe usishike, usishike.
Hebu inuka uondoke bwana wewe.
Ushakivunja kitoto cha watu wewe.
Inuka uondoke. Hela ule kutumiza utumize.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Ai. Hebu sikilizia kwanza, sikilizia kwanza. Vipi lakini bwana? Hivyo mjomba una ubinadamu kweli wewe?
Mangu. Tatizo mnachukua dereva mwana leseni ya mtumbwi.
Wewe sasa msaidie kwanza mtu bwana, wewe sijui ukoje la.
Huyu ana leseni ya mtumbwi. Hela tumlipe na tumize, na ndo kwanza ndo hospitali hapo, ndo kwanza nafika nyumbani ananiangusha.
Yaani wewe hata wangu. Yaani mjomba hata shukrani huna wewe.
Sasa
Wewe kutoka mpaka hapa lakini bado tu mwanangu.
huyu ana leseni ya mtumbwi, leo anaendesha boda boda, inamhusu nini?
Ah. Tulia, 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 tulia.
Ndo shida.
Tumetoka kusaidia kuleta mpaka hapo unasema mtungi.
Yaani nyewe bado nasema mnamchukua boda boda mwenye leseni ya mtumbwi.
Hebu subiri kwanza, eti. Kwanza kwenu wapi kwanza?
Eh?
Kwenu wapi?
Nasema na mimi silipi shilingi 5.
Subiri. Kwa mimi nikupeleke alafu pikipiki wewe bwana wewe nyamaza bwana.
Ni nini? Yaani kumlipa tumlipe, kutuangusha tuangushe, na mwenyewe ndo hospitali sasa hivi, ya bado akasemaje? Akasema nani?
Oya, wewe boda boda. Kwenu kwanza wapi? Maana nataka kuonyesha boda kwenu wapi?
Huyu dereva mtumbwi, sio dereva pikipiki.
Mjomba, mjomba. Mjomba wewe sio binadamu.
Nasema hivi, huyu dereva wa mtumbwi.
Kwenu wapi umesema? Jamani, sikiliza, hebu nyinyi nendeni kwanza ndani. Mimi nataka kwanza nimsaidie bwana. Hii pikipiki yako nitamtafuta mtu yoyote yule.
Na hela utamlipa wewe?
Ndipo wewe mjomba, bwana, hebu niache bwana mjomba bwana. Hili tatizo ujue.
Sitoi hata dala mimi.
Roho mbaya. Umesema wapi kwenu? Elekeza vizuri huku. Huku. Haya. Yaani wewe mjomba wewe tulia dogo, dogo tulia, dogo tulia nakupeleka. Ila wewe mjomba nakwambiaje? Haya mambo ya mkuti punda atakukuta.
Hilo lenu.
Na ili dani sasa hivi unalipo wewe nishatoka kutia sana.
Hilo lenu hilo.
Bwana mjomba. Mjomba unanitia uchungu wewe mjomba.
Ah, mwanangu. To hivyo kama ulivyoniona nipata matatu. Ah, wewe vipi? Mbona kaa jogoo? Nakuja unanyata?
Tulia bwana.
Ah, we, tulia. We.
Simama juu. Simama juu.
Tulia wewe, tulia, tulia, tulia.
Tulia. Vua shati.
Vua wewe.
Vua shati hilo.
Eh, mwanangu. Ndugu yako. Ndo changamoto ndugu yako.
Leti.
Alafu wewe unajua msumbufu.
Unachelewesha bwana vipi?
Mgee bwana, MC sifikiri basi siku hizi bwana. Mimi sina kwa kweli.
Wewe msumbufu.
Ashika.
Nyani wewe msumbufu. Sawa.
Unajua vitu vingine kwa kawaida.
Huyu msumbufu.
Au sio? Hiki ni kinywaji.
Ndio.
Kwamba wewe unavyopenda kupanic na vinywaji ambacho hujanunua wewe, inakuwa sio vizuri.
Kanunue nani na mimi nimetoa pesa zangu hapa.
Huyu nyani msumbufu.
Wewe vipi?
Alafu ujue mimi mnanichanganya.
Tusianze kukorofishana bwana hapa.
Sio kwa vishana. Kwenye maisha
Bwana nini?
Mnanichanganya ujue. Wewe msumbufu.
Wewe nayo.
Pombe zako wewe za usumbufu. Mimi nishachanganyikiwa hapa hivi. Mama mwenye nyumba anataka niame, nishavuruga vuruga kule. Jioni ya leo.
Ah, sasa kama hivyo pombe mimi sitaki. Sababu gani utakunywaje pombe unaenda kugombana na utalala wapi?
Mimi bachelor sina demu.
Ah, sasa demu ndio unalala?
Usafi sifanye.
Hebu lete kwanza, lete hiyo pombe yako ni yangu.
Hii umemaliza?
Hii sinaenda kule na watu wengi.
Hii umemaliza.
Huyu naye nini?
Vipi wajomba?
Ehe.
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari vipi?
Mjomba nige hapo mchungi hapo.
Ah, dogo kumbe upo kwenye kamati yetu.
Vipi?
Fresh.
Ah.
Naona piga mtungi kumbe.
Utawala.
Kama kawaida nielekeze.
Nipunguzie kidogo hata
Mimi nakunywa pombe asubuhi asubuhi hii.
Hapo wenyewe mimi hivi bwana.
lete kidogo bana, mambo gani hayo?
Ngoja kwanza dogo nikwambie kitu.
Wewe mjomba.
Hata kidogo.
Hata mbona
Subiri, mimi naambia jambo la maana bwana.
Ngoja kwanza. Bwana mambo kufukuza fukuza mimi.
Mimi natafuta chumba.
Sasa inakuaje na mwanangu? Situlie kwanza kidogo, pumzike pumzike.
Jioni ya leo nataka mama mwenye nyumba ashanifukuza. Nataka nipate chumba.
Oa sikia sasa. Hela ipo. Mimi naenda chumba kipo.
Huko kipo ndio hapo. Mama mwenye nyumba anajua mimi mzee wa
Asa acha makamkamu hapo wenyewe, mimi ngoja nikamkamate mshua nini nije naye hapo uongee naye au sio bwana?
Fanya hivyo mdogo wangu, utanisaidia kweli.
Fanya hivyo kama inatafuta chumba kweli asilale
Au vipi?
Utanisaidia na kusubiri hapo.
nje huyo.
Chukua nyingine ya kuagiza.
Poa shege hapo wenyewe. Ngoja nije mtungi wangu.
Oh, sema mademu nani mademu
Au kama vipi akupe nyingine.
Oa sema usitoke sasa nikukute hapo.
muachane nao.
Nakusubiri.
Nikukute.
Wenu.
Yaani chapo nikiingia na ugeuka nayo au sio?
Demu kibao tu.
Haina noma.
Kila wakati mademu.
Wewe dogo. Usinikoseshe.
wewe. Wewe mke wako juzi umeachana naye?
Mimi sina mke mimi. Sijui unanielewa. Alafu mimi nimevurugwa kweli. Sijui hata leo tutaenda kulala wapi. Nasikia mfalme?
Wewe.
Wewe kuniona mimi au na wewe ndio shale.
Sio kama nimeelewa kwamba kumbuka ule mwanamke mwaka jana ule uliachana naye.
Hata na hayo. Mimi kwanza sasa hivi sina tabia bani.
Wewe Alsi. Alsi. Wewe Alsi. Alsi.
Vipi baba?
Oa kama kawaida hapo wenyewe utawala. Oa.
Uchawi nini kwani?
Hapo wenyewe kuna vipindi toka nje nikupange sasa.
Kuna mchongo gani?
Toka nje nikuelekeze mwanangu, vipindi vipo tunajua vile harakati kama unavyojua.
Baridi, sikilizie hapo, nisikilizie hapo.
Baridi.
Baba. Vipi?
Sawa hapo wenyewe.
Shega usi?
Kama unavyojua. Nikupange. Kama kawaida. Hapo sikia mwanangu nikupange.
Mchongo nini?
Hapa kuna mchongo mmoja au sio? Katika harakati zangu hapo wakati ninao, si unajua moja na mbili. Nimekatiza hapo nimekutana na ile mazingira moja na mbili, kuna mchizi anataka chumba, si unajua maisha gani?
Anataka chumba cha bei gani kwanza?
Mimi sijaelewa cha bei gani, ila yeye kwamba yeye amesema anataka chumba, ndio maana nikaamua nikufuate mwanangu nikuelekeze.
Wachula muuni.
Muone.
Muuni au sio?
Hapo wenyewe humu kama unavyojua humu kibandido hivi ile anaishi, si unajua zile.
Ah, hiyo nyumba ya familia hiyo hamna mtu anapinga. Sasa sikiliza. Huu mchongo umeingia, sawa? Yeye anatoa shilingi ngapi?
Mimi sijaongea naye kutokana mimi sio dalali, ila kwamba nimeona hiyo hela ina mbamba, si unajua bwana.
Au sio? Mchizi uhakika hela anayo.
Hela anayo wapi?
Au sio?
Utawala.
Wewe ni twende nikaonane naye mimi nizungumze naye.
Au sio?
Chumba kipo.
Chumba kipo.
Amini.
Utawala basi hapo wenyewe hiyo imeisha hiyo.
Baridi tujichenge. Poa, ngoja nichukue shati tujichenge.
Chumba kipo.
Hakika kabisa.
Hela uchawi hela yako. Ila usilete mazingzongo wenyewe unavyojua.
Kuhusu hela mimi hakuna tatizo. Chumba kiko fresh
Uchawi chenzi.
Poa, hela ipo uhakika?
kabisa.
Hela unayo uhakika au sio?
Hela ipo.
Njoo angalia chumba.
Ah, no.
Ingia ndani.
Pita.
Hela ipo uhakika?
Uhakika.
Kwa mizarau sifagilii.
Dogo.
Ingia ndani. Oa, vipi huyu? Hebu njoo angalia kwanza chumba hiki huku. Angalia hiki.
Oh, aste aste hapo wenyewe.
Oa, hela ipo
Oh, hela ipo hapo wenyewe, hela ipo kama unavyojua.
kama tulivyokubaliana au sio?
Kingine kiko wapi? Hauna kingine.
Uhakika. Oa, mimi namzingua humu, ukisikia mayowe tu njoo chukue mzigo wako.
Visanga viishi we kila kukicha na mjomba na kichafua na ugomvi wa shefu mtiti kagombana na yule kanzu yake kaichafua.
Kingine hiki huku angalia.
Na nyumba ya uliso dada yake ameletwa
Vipi?
Fresh bro.
Sasa bwana, mimi nilipotoka huko nako huko mambo yashaharibika.
Nini tena?
Bosi, unajua mjomba karudi hapa. Sakati namrudisha mjomba hapa. Tumekuja na dogo tulimchukua huko bodaboda. Mtoto wa mama nani sijui hapa nyuma hapo. Huyu hapa mzee nani kwa mzee Juma pale.
Hebu subiri kwanza. Mjomba karudi.
Mjomba karudi.
Wewe ujika, sikiliza. Mjomba karudi. Ila nilokuletea hapa, wakati namchukua mjomba na kuja naye hapa, tulichukua dogo boda boda, yule mtoto wa mama nani sijui hapo kwa nani hapo, kwa mzee Juma yule hapo. Baada ya kufika hapo tu bahati mbaya akadondoka na pikipiki hapo. Mimi ikabidi nimchukue hapo. Mjomba nimwambie hapa kuhusu ule usalama wa dogo, kaongea ongea mbovu hapo, anajua mwenyewe alichokiongea. Mimi nimemchukua yule mtoto, nimeondoka naye. Sema kwa bahati mbaya nahisi mguu umeteuka. Familia yake imezingua kule, imeleta nongwa kama unavyojua.
Hebu subiri kwanza. Unajua kuna mishale fulani hivi mimi nimeingia hapa mtaani, nimekuja na nikamkuta mjomba yupo pale amekaa. Alafu kuna mtu yupo naye yule, kuna dogo yupo naye pale. Yaani kama mgeni hivi, sijajua yule ni nani pale.
Ndio maana mimi nakwambiaga wewe, sijui niseme ni bangi au sijui kwamba yule sijui kule ulimwacha mdogo umemsahau, lakini sitaki kuamini kwa sababu ya udogo ndio umemsahau. Wewe yule mkumbuki yule. Sikia, yule mtoto wa mjomba. Na taarifa kaipata kwa baba yake, alipata tatizo kwa hospitali na ndio maana akaja. Kaja kwa sababu ya kumuona baba yake. Tukiachana na hilo, ndivyo mleta mjomba. Kuna dogo bodaboda. Kafika hapa kapata ajali hapa hapa kadondoka na pikipiki hapa. Nimemwambia mjomba hapa kaongea ongea mbovu, mimi nimemchukua dogo nimempeleka kusema kwa bahati mbaya ninavyoonekana yule mguu kama umeteuka kidogo. Sasa familia yake unajua imezingua. Unajua tena watu hapa Nongwa. Bwana kwenda ikana hela. Wewe nilikwambia kuswala mjomba bado dogo tukamtoe umezingua. Limekuja lingine hilo. Ndugu yangu sasa hivi mimi hapa kwa kweli mimi sasa hela sina.
Kwa yule mtoto wa mjomba.
Yule mtoto wa mjomba. Na maana yeye unataka kuniambia umemsahau kabisa?
Baridi, tuachane na hayo.
Bangi mbaya.
Sema nini? Kuna mishale hapa, kuna mchongo uliingia, au sio? Kuna mpangaji hapa alikuwa anataka chumba. Mimi nikamuelekeza chumba kile kule ambacho amehama yule mjomba alikuwa anakaa mwanzo yule. Sawa eh? Kwa mimi nilichokifanya hapa nimempangisha yule jamaa. Sawa, na hela nishachukua na changu tayari nishakata mapema. Hela nishachukua, ila kile chumba nishapangisha.
Wewe. Yaani mpangaji kaja. Hela ushachukua. Haya ungeniambia saa ngapi sasa bila mimi kuleta tatizo hapa?
Mbona moshi? Humu ndani mbona unatoka moshi? Nyumba inaungua au?
Ngoja. Hii nahisi kisanga kilichokuja hii.
Mbona harufu?
Alafu twende kwanza tukaangalie kwanza.